Hello Tanzania, mimi jina langu ni Irene Kilenga, unaweza ukaniita Baby Mama, ni mtangazaji wa EFM, lakini nafuatilia sana habari za kijamii kupitia Mkoi TV. Mkoi TV ni YouTube channel na wewe nakutaka uhakikishe una subscribe na kutazama, lakini zaidi ukishatazama ukipata habari za kijamii, visa na mikasa inayotokea kwenye jamii, bofya alama ya kengele. Thank you.
Mkoi TV.
Naitwa Mawa, ni mzaliwa wa Mwanza mjini, wilaya ya Nyamagana. Miaka yangu na miaka 30. Kwanza kabisa, ndugu mwandishi, napenda kushukuru EFM Radio kwa sababu ni redio ya wananchi, ni redio ya Watanzania na ni redio ambayo inafikisha mambo ya kijamii katika jamii na kupata mwongozo ulio mzuri. Na pia EFM Radio ni redio ambayo naipenda sana kwa kweli. Yaani hata kama ukija kwangu muda wowote mimi nasikiliza. Nafuatilia vipindi vya EFM Radio kwa kina na haswa kipindi cha Ubaoni. Hichi kipindi cha Ubaoni naweza nikasema nakifuatilia sana kwa sababu ya visa na mikasa ambayo vinawakuta watu. Kwa kweli kipindi ambacho nasikizaga kwa sana ni Ubaoni. Yaani hii kitu ambacho nataka nikielezee hapa ni kitu ambacho nilikuwa nataka iwe siri ya maisha yangu. Lakini nilikuwa nikijikuta nikisikiliza visa vya watu ni vizito kuliko vya kwangu. Na nikaona nikikaa na siri hii, jamii itajuaje? Na mimi nitajisafishaje katika jamii au hata kwa Mungu wangu? Manake wanasema ukijua kosa lako ni rahisi kulitubu na kusamehewa. Lakini unapokuwa umefanya kosa ukiwa unalijua, hiyo inatengeneza kuwa dhambi. Sasa kama mimi nimefanya kosa, nilikuwa sijui kama nafanya kosa, sijui ni ushetani ulikuwa unaniingia, sijui ni ibilisi, siwezi nikajua kweli ndugu mwandishi. Lakini baada ya kujua nilichokuwa nakifanya, nimeona nifikishe katika jamii ijue na ijifunze kupitia mimi. Kwa kweli mimi ni mwanamke ambao nilikosea jamii, nilikosea familia yangu, na pia nilisababisha kukatisha uhai wa mume wangu na mwanamke mwingine asiyekuwa na hatia kwa sababu ya upumbavu wangu. Na naongea haya kwa sababu nimemjua Mungu na nimeona nikikaa na hili ndakuwa na mzigo mzito katika nafsi yangu. Na Mungu wangu mimi ni Mungu mwenye vyote ambaye naweza nikajiombea na nikajiwakilisha mimi kwa Mungu wangu vile ninavyotaka. Na nimeona nikitaka kujiwakilisha vizuri ili niwe na amani ya Mungu katika nafsi yangu, nielezee hili lililonikuta. Mimi ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto watatu. Katika familia yetu tulizaliwa watoto watatu, ambaye wa kwanza ni dada yangu, wa pili ni dada yangu tena mwingine, mimi ni watatu. Nilisoma katika shule ya msingi ya Azimio, nikafanikiwa kumaliza darasa saba pale. Nilipomaliza darasa saba nikajiunga na elimu ya sekondari, shule ya sekondari Mwanza Sekondari iko pale Mwanza mjini. Baada ya hapo sikuweza kuendelea tena, nilipomaliza form 4 sikuweza kuendelea tena. Hapo nilijiunga na chuo fulani pale Mwanza, nikasomea mambo ya secretary na mambo ya customer care. Nilipomaliza kusoma pale nikaanza kazi. Nilivyoanza kazi, nikaanza kazi ya, nikawa nimeajiriwa katika kampuni fulani pale Mwanza mjini. Nikawa secretary katika ile kampuni. Nimefanya kazi kama kwa muda wa mwaka mmoja hivi. Nimefanya pale kazi, baadaye si unajua katika harakati zile za kwenda kazini nini, kumbe kuna mtu ambaye alikuwa ananifuatilia yani. Hivi nikienda kazini nini, huyo mwanaume akatokea kunipenda. Alipotokea kunipenda, na mimi nilipokuwa nafanya kazi sikutaka yani kujihusisha na mahusiano mapema, ni kabla sijafaidi mshahara wangu. Basi nikawa namfuatilia mwanaume, namchunguza, labda ana nia ya dhati na mimi au ni wanaume fulani matapeli mjini. Ikawa naenda hivyo hivyo, baadaye kaja nikamgundua kuwa ni mwanaume ambaye ana nia ya dhati na mimi. Ndo hapo akaenda akajitambulisha nyumbani kwetu. Alivyojitambulisha nyumbani kwetu, basi akafuata sheria zote, akaita mahali kwanza, akaleta posa, akaita mahali, Ikapangwa mambo ya harusi pale, yakafanyika. Fanyika, mimi nikaolewa. Nilivyoolewa, mme wangu yule alikuwa ni fundi wa umeme wa magari na pia alikuwa ni mtu ambaye kama una mziki wako hivi anakufungia. Kwa hiyo yani akawa ni maarufu sana pale Mwanza kwa hiyo kutokana na hizo kazi zake alizokuwa anazifanya. Tukaendelea na maisha yetu ya ndoa. Baada ya miaka kadhaa hivi nilifanikiwa kupata mtoto. Nikawa niko huku kikazi na mume wangu, sababu yeye kazi yake alikuwa sio ya kuajiriwa, ni kazi ya ambayo unaweza ukahama muda wowote ukaenda. Akaja huku Dar es Salaam, tukawa tunakaa sasa huku. Tumekaa huku na huyo mtoto wangu mmoja. Imeenda imeenda, mimi nikawa niko bado naendelea kuwepo pale kazini. Nimekaa baada ya miaka 4 nikapata tena ujauzito wa mwanangu wa pili. Nikajifungua mtoto wa kiume. Basi katika maisha ya ndoa kwa kweli, ndugu mwandishi, huwezi kuamini, yani mme wangu alikuwa ni mume na si mwanaume kwa kweli. Unajua katika kuishi au katika maisha, sio kila mwanaume anafaa kuwa mume. Kwa kweli mme wangu alikuwa ni mume na sio mwanaume. Nikiongea hivyo ndugu mwandishi, namaanisha kuwa ni mwanaume ambaye alikuwa ananikea kwa kila kitu. Lakini nilikuwa mwanamke ni mjinga. Ni mwanamke ambaye sikujua thamani yangu. Ni mwanamke ambaye sikujua nia ya dhati ya mume wangu, na mpaka kufika hapa, yani kwa kweli ndugu mwandishi, inaniuma sana, lakini inabidi niifikishe katika jamii ili nitoe mzigo wa dhambi nilionao katika nafsi yangu, na kila mwanamke aliyo katika ndoa yake anapojaliwa aoneshe kama anaonyesha, yani aonyeshe kama anamsapoti yule anayemjali, ili ampe moyo, ampe nguvu ya kufanya yale anayofanya au aendelee kuyafanya. Nilipokuwa nipo hapa kazini, nilikuwa na bosi wangu ambao ndo mwenye kampuni, na pia nilikuwa na bosi wangu mwingine ambaye ni supervisor wangu. Nikajikuta nimeingia katika uhusiano na bosi wangu ambao ni supervisor wangu. Kiukweli ndugu mwandishi, yani sikujua yani mwanzo, yani nilijikuta tu nimejiingiza katika mahusiano kwa sababu yule bosi wangu alikuwa ni mwanaume fulani hivi, naweza nikamuita ni tapeli, sijui naweza nikampa jina gani ili jamii nielewe ninachokiongea hapa. Yule mwanaume alikuwa alinisoma kwanza mazingira yangu. Maanake hapo kazini bosi wangu na baadhi ya wafanyakazi wenzangu na huyo bosi wangu ambao ni ndio supervisor wangu, alikuwa anajua kama mimi ni mke wa mtu. Na wanaume wana mbinu nyingi sana za kuweza kumteka mwanamke na kumweka katika himaya yao, yani kumweka sehemu ambayo wanaitaka wao. Kwanza alikaa akanifuatilia vitu ninavyovipenda, akafuatilia ni vyakula gani ninavyovipenda. Ndugu mwandishi, mimi nilivyo binafsi huwa napenda kula kula vitu kama bites bites hizi. Basi yule bosi wangu alinifuatilia, alijikuta akija kazini ananiletea vizawadi vidogo vidogo. Sasa mimi nikawa najiuliza, huyu kwa nini ananiletea vitu ambavyo navipenda hivi? Na mume wangu ndugu mwandishi alikuwa ni mwanaume fulani ananikera. Si unajua msomi ni msomi tu, ana tabia ya kumsoma mtu na kufanya vile vitu anavyovipenda. Mimi mume wangu alikuwa ananikera kwa kila kitu. Unajua sisi wanawake tulivyo, kuna tu vitu tudogo tudogo ambazo tunaweza tukadanganyika. Anaweza kufanyia kitu kisio cha maana sana au cha msingi sana, ni kidogo ambacho akikufanyia yani inakuwa ni kumbukumbu yani katika akili yako. Basi yule bosi wangu akawa hivyo hivyo, akija kazini ananiletea vikripsi sijui vinini, yani ile kitu ilijenga katika akili yangu, yani nikamuelewa zaidi. Nikifika yani ofisini ananisifia, ananimwagia misifa. Sasa unajua tena wanawake ni kama mfano mwanamke umekuja kazini hivi, yani ukisifiwa unajiona yani wewe hakuna mwingine kama wewe. Kumbe mimi sikuelewa nia yake ni nini. Basi yule mwanaume alichukulia ikawa kama kigezo, nikifika ni ananisifia Basi mimi alikuwa akiniambia hivyo, najiona yani mimi ndo mwanamke kuliko wanawake wote duniani. Kumbe nilikuwa najidangana na njia ambayo nilikuwa ananipitisha sio. Nikiwa ofisini, yani hata kama siku najisikia vibaya, yani sitamani kutokwenda kazini kwa ajili yake, yani kwa jinsi alivyokuwa ananikea, yani nilikuwa nasikia raha nikimuona kwanza. Natamani yani nikirudi nyumbani natamani asubuhi ifike niende kazini ili nikakutane na yule bosi wangu. Yani sio kwa masifa alikuwa ananipa. Basi mimi nasikia raha. Nikajikuta yani namuona ni mtu wa thamani kwangu kuliko mume wangu. Baadaye sasa yule mwanaume ndo ikabidi aongee alichokuwa anahisi ni sahihi kwake. Nikajikuta nimeingia katika mahusiano na yule mwanaume, tukaanza uhusiano, mapenzi yakawa moto moto. Nikajikuta sasa najisahau mpaka kama vile nifaje na mume. Endelea na uhusiano ule, nikajisahau kama ni mke wa mtu. Nikawa nachelewa kurudi nyumbani. Nakumbuka ndugu mwandishi, mimi na watoto. Sasa akawa msichana wangu wa kazi akajikuta akageuka kuwa mama wale watoto. Sasa zingine narudi nyumbani, wanangu wamelala, siwafuatilii, simfuatilii kama huyu mwanangu mwingine ambao kwa sasa ana miaka 9 alikuwa yuko chekechea. Yani siangalii mtoto alienda shule, kasoma, kaandika, yani sijui, ni mwanamke fulani ambaye niko busy na yangu, hata sifuatilii familia yangu. Bila kujijua, bila kujua kumbe mume wangu alikuwa ananifuatilia mienendo yangu ambayo nilikuwa naifanya. Kwa maana kuwa mwanamke anapokuwa katika ndani ya nyumba, yani akibadilika ni lazima mume wake agundue. Kumbe mume wangu alikuwa ananifuatilia kama nimebadilika, mienendo yangu naenda nayo sio vizuri, yani sio mizuri au sio ya kufurahisha jamii. Mume wangu alikuwa ni mtu fulani hivi mpole ambao haongei, yani yeye anapenda, yani ni mtu fulani tu wa furaha, sio mkali. Na hauwezi kuamini ndugu mwandishi, katika mahusiano yangu au katika maisha yangu ya ndoa na mume wangu hajawahi kunipiga wala kunitukana. Nadhani unafahamu wanaume wa kanda ziwa, especially Wasukuma. Yaani Wasukuma wanapendaga yani wawaone wake zao, yani wana furaha katika maisha yao. Mke wangu, kwa nini siku hizi umebadilika? Sasa alivyoniuliza hivyo, ni mtu ambaye hajawahi kuniambia kitu kama hicho. Kiukweli nilishtuka katika nafsi yangu. Nikasema kuna kitu gani mume wangu hapa amekigundua? Lakini nikajionyesha ujasiri na kupuuza. Nikamuuliza nimebadilika, nikamjibu kwa jeuri, nimebadilika, nimekuwa njano, wa kijani au wa pinki. Mume wangu akaniambia sina maana hiyo mke wangu, namaanisha ulivyokuwa zamani na sasa tofauti. Nikamjibu tena kwa jeuri, nikamwambia kwa hiyo ulikuwa unataka niweje? Zamani nilikuwaje na sasa hivi nikoje? Bwana, tusitaki kuchunguzana. Nilivyomjibu hivyo, kwa kuwa ni mume wangu alikuwa ni mwanaume asiyopenda kelele wala maugomvi, akaniambia basi ni hivyo tu mke wangu, na kama nimekukosea nisamee. Sasa ikabidi sasa mimi ndio nijipandishe juu, yani nijioneshe kama vile nafanyaje, nampelekesha mume wangu. Yani hapo nikamjibu jibu ninavyojua mimi yani. Yani nikajipanga kujitilisha huzuni, nika vile vitu alivyoniambia vimenikera sana au vimeniudhi sana. Basi akaingia mule ndani, alipoingia mule ndani, yani Wasukuma tabia, Wanyantuzu tabia zao walivyo, yani thamani yao na anaweza kukupa ya mdomo na pia akaonesha ya vitendo. Mume wangu mimi alikuwa ananijua mimi mke wake, yani napenda sana kuvaa. Alivyoingia mule ndani akaniambia nisamee mke wangu kwa haya nimekukosea sijui nini. Mimi tena sasa nikamwambia mimi sipendi wala nisha vitu vya ajabu ajabu sijui nini hivyo. Kama unavyojua ndugu mwandishi, sio wanawake tulivyo matapeli. Basi mume wangu akaniambia nijiandae tutoke. Ilikuwa ni mida kama ya saa 10 hivi nakumbuka. Tukatoka, tulipotoka akanipeleka mjini. Yaani ndugu mwandishi alinipeleka kwenye boutique moja hivi hapa mjini Dar es Salaam. Akaniambia mke wangu chagua nguo unayoipenda. Nikachagua nguo pale ndugu mwandishi, nikachukua nikarudi. Huku nafsi yangu inajiuliza. Nilijionyesha tu pale ujasiri mbele yake, lakini najiuliza, mume wangu kuna kitu gani ambacho amekigundua ndani yangu? Nikajiuliza kwani mume wangu amegundua kitu gani? Kwa sababu sasa unajua ni ujeuri na sikutaka kujua nia ya yule mwanaume kuniita pale na kuniambia. Endapo ningejua nia yake, Ya kuniita pale, au ningetaka kujua mwisho wa yale maongezi ni nini. Nahisi ningejua ambacho kingekuwa ambacho kingefuata nani mwishoni ni nini. Basi nikawa niko pale kazini nini, yule mwanaume kama kawaida yake ni fariji fariji nini, story nyingi nini hivyo. Kafanya kazi ikaisha. Sikutaka kumwambia kitu chochote yule mwanaume kama kuna kitu gani ambacho mume wangu ambacho amekigundua. Basi tukaendelea. Baadaye mimi kama mnakumbuka kuanzia pale mwanzo nilikwambia ndugu mwandishi, nilisomea customer care. Ofisi ikaniamuru kwa sababu nilikuwa natangaza vizuri sana ofisi yetu. Wakaniona yani usekretari sifanyi vizuri kama ninavyofanya katika mambo ya masoko. Ofisi ikaniamuru kuwa nitoke nje ya mikoa ili nitangaze ofisi yetu vizuri au nitangaze vizuri biashara yetu. Ofisi ikaniamuru nitoke nje, yani niwe ni mtu wa masoko ya nje. Sababu nilionekana katika masoko nafanya vizuri kuliko ninapokuwa pale ofisini nikikaa pale kama secretary. Kitu naweza nikasema cha ajabu au cha kishetani au cha kiibilisi zaidi, mtu ambaye alikuwa anatakiwa niende naye kufanya kazi za nje za huko mikoani ni yule bosi wangu ambaye ndo bwana wangu mimi. Kwa hiyo kwa kipindi kile nilishukuru, nikaona yani kama Mungu ameniona kwa yale ninayofanya. Yani kwa Mungu kaniona, yani nimepata upenyo wa kufanya yangu kwa uhuru zaidi. Bosi wangu huyo alikuwa ni supervisor wangu. Ina maana bila yeye mimi kazi hakuna. Yani yeye ni kiongozi, wa kazi yangu ile ninayoifanya. Basi nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikamkuta mume wangu. Mara nyingi mume wangu kama kulikuwa hakuna kazi nyingi huwa anawahi kurudi nyumbani. Alikuwa ni mwanaume fulani ambaye anapenda sana familia yake. Siku hiyo nikajifanya mwanamke fulani ambaye ana nidhamu na nikajifanya nampenda mume wangu. Kafika pale nini mahaba tena. Nikajifanya ndo na mahaba kuliko wanawake wote duniani. Basi kumbe mwenyewe na furaha zangu za huko kazini, nimepata kazi za nje na nitakuwa na mwanaume wangu ambaye ndio supervisor wangu. Basi ikabidi nimuelezee mume wangu, na kitu kama hicho ukiwa mke wa mtu yani huwezi kuongea ongea tu yani kama kisera, yani inabidi umuelezee mtu kwa mume wako kwa kina ili akuelewe na kupe baraka zote kwa kule unakokuwa unaenda. Basi ikabidi hapo nikamwambia mume wangu kazini wamenibadilisha kitengo, na kwa kuwa wameniona mimi nina uwezo wa kuelezea vizuri kuhusu kampuni yetu, wamenitoa niwe mtu wa masoko, niwe natoka nje ya mikoa natangaza kampuni yetu. Kwa kweli mume wangu ni alifurahi, akaniona ni mwanamke fulani ambaye ni mtafutaji na akili najituma. Yani kwa kweli alijivunia kuwa na mwanamke kama mimi. Baada ya siku mbili tukapangiwa kuna kazi ambayo ilikuwa inatakiwa tuende tukafanye Mbeya, na ilibidi tuondoke na gari ya ofisi. Tukaondoka, niliondoka mimi, supervisor wangu ambaye ndo alikuwa huyo mpenzi wangu, na dereva, na kwa kuna mkaka mmoja ofisini pale alikuwa ni kama, yani sijui naweza nikamuitaje, kama messenger wa ofisi pale. Tukaondoka naye tukaenda Mbeya. Yani ndugu mwandishi, huwezi kuamini tulipofika kule Mbeya. Maana kama unavyojua taratibu za kiofisi, ukitoka sehemu moja kwenda nyingine mnapewa gharama zote. Sijui kula, kulala, kama ikitokea mmepata labda mmoja wenu ameumwa hivyo. Sasa sisi pale ofisini bosi wetu yani alikuwa hajui chochote kinachoendelea, na baadhi na wafanyakazi walikuwa hawajui chochote kinachoendelea kati yangu mimi na yule supervisor wangu. Tulipofika kule tukaenda tukapanga hoteli, tukawa mimi na yeye. Dereva kuna kitu alihisi kama mtu mzima. Baadaye tukamfunga mdomo. Kuna pesa fulani hivi tulimpa na tukamwambia utakayoyaona na utakayoyasikia yaache hapa hapa. Sema poa, haina shida. Basi ila yule messenger wetu yeye alikuwa ameenda sehemu tofauti ambayo alikuwa anajua sisi tulipo ni dereva. Basi kwa kweli usiku ule ulikuwa sijui naweza nikauelezeaje. Yaani naweza nikasema ulikuwa ni usiku kama wa mume na mke ambao wametoka katika ndoa, wametoka kufunga ndoa. Yaani ulikuwa ni usiku mzuri sana upande wetu. Yaani hayo mahaba, ndugu mwandishi, yalikuwa kama yote. Watu wazima wanaelewa ninachomaanisha ni kitu gani. Yaani ulikuwa ni usiku wa raha na wa starehe za ajabu. Basi Tukafanya yetu tuliyoyafanya. Tumeamka asubuhi, kajiandaa kama kawaida. Dereva kwa sababu yeye ndo alikuwa anajua sisi tulipo au hoteli ambayo tulikuwa tumefikia. Dereva ikabidi awe aje tuchukue sisi wa kwanza, alafu wale wengine ndo wafuate. Mume wangu kama angekuwa anajua ninachokifanya huku, yani kwa kweli sijui ndugu mwandishi, labda angenipa adhabu gani. Kiasi kwamba nilivyokuwa najiachia mpaka yani nikawa yani nimejisahau kama nimeolewa. Basi tulikaa kule Mbeya kwa muda wa siku 4, siku ya 5 tukarudi Dar es Salaam. Tulivyorudi tukaendelea na kazi, tumefanya kazi, ikawa sasa naweza nikakaa wiki, tunaweza kukaa wiki au wiki 2 tunasafiri. Na mtu wa kusafiri naye ndio yule supervisor wangu. Anaweza kupewa hata watu wawili kazini au mtu mmoja hivyo. Lakini dereva ndo alikuwa anajua full mkanda wa yale ninayofanya au ambao tulikuwa tunayafanya. Tumeenda hivyo katika mahusiano. Kumbe mume wangu alikuwa hakuishia siku ile kunifuatilia au kunichunguza kwa yale ninayofanya. Mimi na mume wangu tulikuwa tumewekeana mipaka fulani katika simu. Unajua katika kuishi wanandoa au katika mahusiano, mkifuatiliana tu katika simu, hakika yani mahusiano yenu hayawezi kufika mbali. Kwa kuwa mume wangu alikuwa ni mtu fulani hivyo kunisikiliza, mimi nikamwambia mume wangu, ukitaka tudumu tuishi vizuri, tusifuatiliane kabisa katika simu. Na mume wangu kwa kuwa alikuwa ananisikiliza, akasema sawa, haina shida mke wangu. Kumbe mume wangu alinikubalia, ila kwa kuwa alivyokuwa ananipenda, alikuwa anatamani kila ninachokijua, kila ninachokifanya akijue. Na mimi bila kufikiria labda ananifuatilia nje na tulivyokubaliana, yani sikufikiria hicho kwa kweli. Basi kumbe mume wangu akawa ananifuatilia kila ninachokifanya. Kama ninavyokuambia, mimi na yule mwanaume ambaye ndo supervisor wangu, bosi wangu, yani tulikuwa tunajiachia ile kiasi kwamba tunapiga hadi picha za utupu, saa zingine tukiwa tunakutana kimwili hivyo, tunajirekodi hivyo. Saa zingine naweza katumia simu yake au nikatumia simu yangu, ila mara nyingi sana nilikuwa napenda sana kutumia simu yangu. Basi kumbe mume wangu alikuwa bado ananifuatilia au anafuata ile mienendo ninayoifanya, mimi bila kujijua kama nafuatiliwa. Nakumbuka tulivyokuwa tuko katika kazi zetu za nje, tulikuwa tukienda kiofisi kule, tulikuwa yani tunapiga picha, yeye ndio mwandishi, huwezi kuamini, picha zingine ambazo zilikuwa zinapiga za ajabu. Nilijikuta nimejisahau kabisa kama ni mke wa mtu. Yani kwa kweli, yani naomba wanawake wenzangu msije mkafanya kitu kama hicho ese. Kumbe yule mwanaume kachukua simu yangu, kaangalia kila kilichomo mule ndani, kaangalia zile picha. Saa zingine kuna mameseji ambayo tunatumiana na yule mwanaume, kaangalia zile picha. Yani cha kutia aibu zaidi, mwanaume yule zile picha kajitumia katika simu yake, mameseji yote kajitumia siku hiyo. Yani nawaasa wanawake wenzangu, msipite huko nilikopita mimi, ni kubaya. Na pia nilikuwa najihatarishia maisha yangu bila kujijua kama mimi najihatarishia maisha. Nikaa yule mwanaume yule kumbe alikuwa anaumilia rohoni bila kujua kama namuumiza mume wangu, bila kujua kama namtesa mume wangu. Mungu nisamehe kwa yale ambayo kwa yote niliyofanya. Basi mume wangu kumbe akawa anajua kila kitu ambacho nilikuwa nakifanya mimi. Mume wangu baada ya kujua kile nilichokuwa nakifanya hakuniambia kitu chochote. Mimi huku bado naendelea na uhusiano wa mwanaume. Kwa kweli nilijisahau kabisa kama ni mke wa mtu. Nakumbuka siku moja kuna message iliingia katika simu yangu. Ile message inanionya au inasema hivi: wewe mwanamke, naomba uachane na mume wangu, huwezi kujua tulipotoka. Kumbuka huyu ni mume wangu, huwezi kujua tulipotoka, na nimetoka naye mbali sana. Tafadhali nakuomba uniachie mume wangu. Ile message nilivyoisoma kwa kweli nilijisikia hasira na kisirani, kwa kuwa namba ilikuwa ni ngeni, mimi sikujua ni nani. Basi nikaachana nayo message, sema ba mtu amekosea namba au nini. Basi nikakaa kama baada ya wiki hivi, siku moja nakumbuka nilikuwa nimekaa na mume wangu, mara message ikaingia. Ile message inasema kama niachane na hiyo message inasema wewe mwanamke, naomba uachane na mume wangu, yani kama ananionya fulani hivi.
Mimi kwa kuwa nilikuwa tayari nimeshajua yani na niko na mwanaume wa nje na yule mwanaume ni mume wa mtu. Nikasema bila shaka atakuwa ni mke wake. Basi kwa sababu nilikuwa ni mwanamke fulani hivi najeuri, najiamini, yani najiona duniani hakuna kama mimi. Nakumbuka niliingia ndani, nilipoingia ndani nikampigia yule mwanamke simu. Yule mwanamke alipokea ile simu, huwezi kuamini. Nakumbuka nilimtukana yule mwanamke na nilivyokuwa kule ndani, yani nashukuru Mungu, yani yule mwanaume hakupata ile akili kusema labda aingie kule ndani, labda kunifuatia, labda kule ndani nilienda kufanya nini au vipi. Alikuwa amekaa pale pale. Matusi nayoyajua mimi. Nilivyomaliza nikakata simu. Nilipokata simu nikatoka nje kukaa. Nikawa ni mtu fulani ambao nimetoka katika maugomvi, nikabadilika ghafla. Mume wangu akaniuliza, mke wangu vipi, mbona hivyo? Nikamjibu tu shoti, sijisikii vizuri. Akaniuliza unaumwa? Nikamwambia hapana, siumwi, sijisikii tu vizuri. Kwani vipi? Nishakwambia sijisikii vizuri. Yaani sasa nikawa sasa nataka naanza kumletea habari ya mahasira hasira mume wangu. Basi mume wangu akakaa kimya, akaniambia kama hujisikii vizuri basi twende hospitali. Nikamwambia hapana, nimeshakwambia sijisikii tu vizuri, nafikiria mambo ya kazi, sijui nikaanza kuleta habari za kazi. Basi kaa pale nini, kamaliza. Kwa kuwa nilikuwa na mahasira yangu, hiyo nililala mapema kwa kweli. Sasa mume wangu kama kawaida yake alikuwa hapendi kuniona mimi, yani siko happy, yani alikuwa hapendi kiukweli. Basi nikawa najiuliza, huyu mwanamke mbona hivi? Mbona ananifuatilia hivi? Kuna kitu gani ambacho anataka kunifanyia mimi? Maanake nilipokuwa naongea naye sio kwa mimi peke yangu nilikuwa namtukana, alinipa na yeye vitisho vya hatari. Nilijipa ujasiri, lakini baadaye nikawa nimekaa najiuliza. Asubuhi nimeamka, nimejiandaa, nimeenda kazini. Nilipoenda kazini, nimekutana na yule bwana kama kawaida, nini, tumefanya kazi, kafika muda wa lunch, tukatoka tukaenda kupata lunch. Kwa sababu mara nyingi ilikuwa hatupendi yani kuonesha hali yoyote ile ya kimapenzi tukiwa kazini. Sasa tulivyotoka ile mchana ndo nikapata nafasi sasa ya kumwambia yani yule mwanaume yalotokea jana. Basi nikamsimulia yule mwanaume pale, nikajifanya kama vile mwanamke wake ndo kanitukana sana, sijui nini. Kumbe mimi ndo nilimtukana zaidi yule mwanamke. Nikajitisha tisha hapo huruma, nikajililisha vimachozi ya unafiki. Yule mwanaume tena akawa mahaba alikuwa yako moto moto, basi tena kunibembeleza nini nini. Tukatoka tukarudi kazini. Akaniambia yani kwa hizi stress ambazo alizokupa huyu mwanamke ni yani adhabu yake hatoniona wiki. Sawa mke wangu, yani hapo sasa tena ananiita mimi mke wangu, yani kaishasahau kama yeye ana mke huko na amesahau kama mimi nimeolewa. Sawa mke wangu, tena ndo sawa mume wangu. Siku hiyo tukalala zetu wapi? Hotelini. Nikawa nguo nilizotoka nazo kazini nirudi nazo tena kazini kesho yake. Sasa ikabidi nirudi zangu nyumbani kufanyaje, kubadilisha nguo. Nikatoka kule hotelini, akanileta, kwa sababu mara nyingi alikuwa akinileta, nakumbuka, yani alikuwa anifikishi pale nyumbani kabisa. Ananifikisha kama nyumba ya tatu hivi kabla hajafika nyumbani kwangu. Nikashuka, niliposhuka nikaingia ndani. Cha kwanza mwanaume akaniuliza, ulikuwa wapi? Na mimi nikamjibu kwa jeuri, yani bila kujali ninayeongea naye ni nani. Nikamjibu, kwani wewe hujui kama mimi nilikuwa kazini? Unauliza maswali gani ya kipumbavu? Mume wangu akaniambia, basi mke wangu mimi nimekuuliza tu, kwani usingenijibu tu? Kwani ungenijibu kama ulikuwa kazini ingekuwaje mpaka unitukane? Akaambia, kwa sababu una mambo ya unajua nilikuwa kazini afu unaniuliza hata maswali ya kitoto, nilikuwa wapi? Kwa hiyo nikujibuje nilikuwa wapi? Basi mume wangu akaniambia, basi mke wangu aishi. Nikamsonya pale, nikaingia zangu ndani. Nilivyoingia ndani nikabadilisha nguo, nikarudi, nikaondoka zangu. Hapo muda huo nilivyorudi nikuta mtoto tayari ashaenda shule, kashaondoka, kashapelekwa shule tayari. Basi kwa hiyo sikumuona mwanangu, yule mwingine alikuwa bado amelala. Nikaondoka, yule bwana alikuwa ananisubiri, nikapanda kwenye gari tukaenda zetu kazini. Kesho yake tena sikurudi nyumbani, nikalala hapo. Kumbuka huyu mwanaume baada ya kumwambia kama mke wake amenitukana, alisema atamkomesha wiki, anampa adhabu wiki hatamuona nyumbani. Basi na kesho yake tena nimetoka kazini, tukaenda zetu hotelini tukalala kama kawaida. Yeye arudi kwake anaongoza kazini, mimi narudi nyumbani nabadilisha nguo, narudi naenda zangu kazini. Basi kama alivyoahidi hadi wiki ikaisha. Hasa mume wangu ile hali ikawa inamchosha na inamuumiza.
Ya mwanamke kulala huko, anarudi asubuhi anabadilisha nguo hivyo. Kawaida, yani kiubinadamu au kisheria, mke wa mtu unalalaje nje? Lakini mimi hilo sikujali wala nini, yani na sikufikiria kabisa maumivu ya mume wangu. Yani sijui ni shetani gani ambaye alikuwa amenivaa. Yani mpaka nashindwa kuelewa, yani yule mwanaume sijui kuna kitu gani ambacho alikuwa amenifanyia. Yani kiasi kwamba yule mwanaume nilikuwa nikionana naye najisahau kabisa kama nimeolewa, na ninajisahau kabisa kama yani sijui nielezeje ili mnielewe. Siku alorudi nyumbani, yule mwanamke ni alipigwa. Kumbe yule mwanamke alikuwa na ujauzito wa miezi 2 bila kujua yule mwanaume anachokifanya. Alimpiga yule mwanamke, ule ujauzito ukatoka. Ulivyotoka yule mwanamke, kwanza alipompiga yule mwanamke alipoteza fahamu, akapelekwa hospitali. Kupelekwa hospitali, yule mwanamke ujauzito, kumbe alikuwa mjamzito, ujauzito ukatoka. Baadaye mwanamke amerudi nyumbani akiwa katika majonzi ya kupoteza ujauzito wake. Mwanaume yani hakujali kabisa. Ndio siku anakuja ananiambiaje, eti yule mke wangu kumbe alikuwa ni mjamzito. Naomba sana jamii, msizame katika mapenzi ya nje na mkasahau familia zenu. Mimi tena ndo kujiona mimi queen, dunia nzima hakuna, na hakuweza tena kurudi nyumbani. Hemu niambie, bila kujua kama mume wangu sijui yani yeye anajifikiriaje au ananiandalia adhabu gani au kuna kitu gani ambacho ananifanyia, anataka kunifanyia. Basi nikaendelea kujiachia hivyo hivyo hivyo. Mume wangu kumbe huku anaumia na anajijaza adhabu. Siku hiyo nilitoka na huyo mwanaume. Siku hiyo sikurudi nyumbani, nakumbuka. Nimemaliza kazi nikaondokea huko kama kawaida yangu, nikaenda kulala na huyo mwanaume hotelini. Kesho yake asubuhi naamka niende nikabadilishe nguo nyumbani, nikamkuta yule mwanaume yule. Nikamwambia, yani nikajikosha fulani, nikamwambia leo huendi kazini? Nakumbuka alichonijibu aliniambia si leo sitokwenda, najisikia vibaya. Sasa nikasema huyu sasa anataka kuleta habari za kuumwaumwa hapa ili mimi nimuone yeye wa maana au niachane na kufanya yangu nimsikilize yeye. Basi nikaona huyu anajiongelesha hivi ili mimi niache kufanya yangu, nikae hapa nianze kumwangalia. Nikampuuza, nikaondoka zangu, nikaenda kazini. Kiubinadamu mtu ukimwona yuko tofauti, yani lazima ujue au lazima ugundue kitu. Siku hiyo sikuenda kulala, sikulala nje yani na nyumba yangu. Basi nikarudi nyumbani, nilirudi nyumbani kweli mume wangu siku hiyo hakutoka kabisa. Narudi kazini namkuta. Nilivyomkuta alikuwa hayuko katika hali ya furaha kabisa. Alikuwa ni mtu fulani ana mawazo ambayo yani mtu fulani ambaye alikuwa anaonekana kama vile ana vitu vimemsonga afu hajui ufumbuzi wake ni nini. Basi nikaingia pale nikasalimia nini, nikaingia zangu ndani nikakaa. Baadaye usiku tumekula, tumemaliza, tukajiandaa kwenda kulala, tukaenda kulala. Sasa usiku nimelala kwa sababu kutoka asubuhi nilikuwa namuona yani hayuko sawa kabisa. Nimelala sasa katika kulala ile na nimelala kabisa nafanyaje? Najishtukia. Mimi sijui kama mume wangu anajua yale ninayoyafanya. Kumbe mume wangu anajua kila kitu. Nimelala. Kila nikishtuka namkuta huyo mwanaume yuko macho. Afu kama ana vitu fulani anatafakari au kama yani nikawa nashindwa yani hata kumuelewa. Najikausha. Na nikilala hata nikiamka namkuta yuko macho. Mbona ulali leo? Hakunijibu kitu. Akakaa kimya. Nikamuuliza tena, mbona ulali? Mbona leo ulali? Umekaa una matatizo gani? Akanijibu sina shida yoyote. Nimekwambia toka asubuhi sijisikii vizuri. Nikajua tu anataka kuonea huruma. Kumbuka hapo ndugu mwandishi, mimi na mume wangu yani toka nianze mahusiano moto moto huko nje, tulikuwa hatukutani kimwili kabisa. Yaani kama sikosei, kama si miezi 4 ni 5 tulikuwa tunaishi kama mtu na kaka yake. Nikasema sasa huyu labda leo ana miamu yake, anataka kuniletea habari za kutilisha huruma. Mimi tena yani sina haja hata kidogo, yani haja zangu zote nazimaliza huko nje. Basi nikasema huyu leo nitamkomesha. Nikawa nina nini, nikalala tena. Baadaye roho ya hofu ikanijia. Nikasema hivi, huyu mwanaume ana nini? Nikawa nahisi kama anajua ninayoyafanya. Basi nikawa nimelala kwa uoga uoga hivi. Mwisho wa siku nikapitiwa usingizi. Nakuja kushtuka asubuhi, kumbe na yeye hakuwa amelala.
Nikasema ngoja nimwamshe huyu mtu, alisema anajisikia vibaya. Yaani nimemwamsha ile yani kwa kujikosha tu ile ili aone kama nampenda. Basi nikamwamsha, nilipomwamsha nakumbuka alichonijibu, aliniambia sijisikii vizuri, ila leo ukienda kazini uwahi kurudi, unaweza usinikute. Hiyo ndio ilikuwa kauli yake ya mwisho mume wangu, au neno lake la mwisho kuniambia mimi. Basi nikaondoka kaenda zangu kazini, kwa sababu mimi pale aliponiambia unaweza usinikute sikuchukulia yani kama ina umuhimu au ina mashiko hivyo. Yani nilimuitikia fulani hivi kama kwa kebea au kumdharau, nikaondoka. Sikuelewa nia ya mume wangu ilikuwa nini. Nikaondoka nikaenda kazini. Siku hiyo huwezi kuamini, sikurudi nyumbani. Yaani siku hiyo ni kama vile aliniambia hivi, usirudi nyumbani. Siku hiyo nikaondoka, nikaenda kazi, nimemaliza kazi, tukatoka na yule mwanaume, tukaenda hotelini, tukalala mpaka asubuhi. Asubuhi imefika, yule mwanaume kama kawaida yake alikuwa anifikishe mpaka nyumbani, alikuwa anaacha kama nyumba ya tatu hivi kwenda kwangu. Nikiangalia hivi naona pale kwangu, naona kama kuna turubai. Lakini sikuhisi kitu yani, wala sikujali kitu yani. Nikajua tu labda jirani kuna kitu chochote kile. Basi mimi sikujali. Nikatembea nikafika, nafika yani kila ninavyozidi kusogea ndo naona hichi ni nini? Naona watu wengi. Nakuta ile turubai kumbe liko pale kwangu, bila kujua ni nini kilichofanyika au ni kitu gani ambacho kinaendelea pale. Nafika pale nakuta turubai na watu waliponiona walinipokea huku wanalia. Mimi sikujua ni kitu gani kwa kweli. Naingia tu hivi nakutana na polisi. Mara mwanangu anakuja ananikumbatia, anasema mama, baba, bila kujua ni kitu gani kilichotokea. Mara polisi wanakuja. Kufika pale wananiuliza, wewe ndio mama wa nyumba hii? Nikamwambia ndio. Wakawa wananifanyia mahojiano, bado sijajua ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Nikabidi sasa niwaulize wale polisi, kwani kuna nini jamani? Wananiambia kama mume wangu wamemkuta amejinyonga. Na sikujua tena kilichoendelea ni kitu gani. Nilikuja kujikuta tu niko hospitali. Nauliza kuna nini kilichotokea? Pembeni namkuta mwanangu analia. Ni mama nililoendekeza starehe. Kama kwangu nilikuwa napata kila kitu. Baada ya hapo dokta akaja, nilivyorudishwa nyumbani. Yaani kwa kweli wanawake wenzangu, naomba mjifunze kupitia hili. Ikabidi ofisi yangu ichukue jukumu lote la swala zima la maziko. Ilikuwa yani inabidi tusafirishe twende Mwanza, na Mwanza yenyewe sio Mwanza pale, Mwanza Bariadi, kwa sababu mume wangu alikuwa ni Mnyantuzu wa Bariadi. Ikabidi twende kule Bariadi kwa sababu ya maziko ya mume wangu. Kwa hiyo kampuni yetu kama nilivyokuambia mwanzo, yani kampuni yetu ilikuwa inapenda sana wafanyakazi wake, especially mfanyakazi akiwa anafanya kazi kwa kujituma hivyo. Kwa hiyo bosi wangu akashirikiana na supervisor wangu ambao ndio yule alikuwa mwanaume wangu, wakasimamia swala zima la usafiri kwa ndugu wote, maziko, sijui nini hivyo, yani wakasimamia kila kitu. Tukasafiri. Nakumbuka kuna message alinitumia mume wangu, akaniambia, mke wangu nakupenda sana, najitahidi nikufanyie kila unalotaka ili ufurahi mke wangu. Mke wangu sipendi kukuuzi, nahisi kama mimi sio mwanamume ambaye naweza nikakufaa wewe, naweza nikajiita sio lijali kwako. Hiyo message ndio mume wangu alinitumia. Mume wangu, kama unakumbuka, kati naenda kazini, ndugu mwandishi, nilivyomwamsha aliniambia hawahi kurudi. Kwa hiyo mlango yani hakuufunga. Na mara nyingi mimi siku hiyo niliwahi sana kwenda kazini, maana kuna majukumu mengine ambayo nilikuwa natakiwa niende nikafanye kule kazini. Kwa hiyo ikabidi niwahi, tulikuwa tunaandaa safari, tulikuwa na safari tunataka kusafiri. Kwa hiyo ikabidi niwahi kwenda kazini. Sasa mwanangu kabla hajaondoka kwenda shule, ana tabia yani ya kuja kugonga kwanza, kuja kutusalimia ndani. Na mwanangu ule alikuwa na miaka kama Kama 6:30 hivi anaelekea 7. Wakati kipindi kinatokea mwanangu alikuwa na umri huo. Tukaingia ndani katika hali ya kuja kusalimia na kutuaga anaenda shule. Tukamkuta babake amefariki. Basi ndio tukawa tuko tumeshafika pale Mwanza msibani, kaelekea Bariadi. Kufika kule Bariadi baada ya kuzika, baada ya wiki moja, Wasukuma huwa wana taratibu, mtoto katika familia anapokufa akiwa ameacha mke na watoto, wale watoto wanatakiwa wahudumiwe kama baba yao anavyokuwa yuko hai. Yaani unapofiwa na mume mwanamke, inatakiwa upate mtu wa kukulisi, kwa maana kubwa, yani mdogo wa yule mume wako anatakiwa akurithi, yani akuoe awe mumeo ili aweze kuhudumia ile familia. Basi baada ya wiki moja kikaitwa pale kikao. Kilipoitwa kikao, ikawa inatakiwa sasa mimi nichague au waniambie ni taratibu zao ili nichague mwanaume, kwa sababu wanakuwa wanaitwa kama wadogo zake, wanaweza kawa watatu wanne hivi, na mchagua ambaye ninayempenda. Maana yao kubwa kumchagua ninayempenda ili nikiishi naye niwe na mapenzi naye ya dhati kama ninavyokuwa na mume wangu hivyo. Kufika kule Bariadi baada ya kuzika, baada ya wiki moja, Wasukuma huwa wana taratibu, mtoto katika familia anapokufa akiwa ameacha mke na watoto, wale watoto wanatakiwa wahudumiwe kama baba yao anavyokuwa yuko hai. Yaani unapofiwa na mume mwanamke, inatakiwa upate mtu wa kukulisi, kwa maana kubwa, yani mdogo wa yule mume wako anatakiwa akurithi, yani akuoe awe mumeo ili aweze kuhudumia ile familia. Basi baada ya wiki moja kikaitwa pale kikao. Kilipoitwa kikao, ikawa inatakiwa sasa mimi nichague au waniambie ni taratibu zao ili nichague mwanaume, kwa sababu wanakuwa wanaitwa kama wadogo zake, wanaweza kawa watatu wanne hivi, na mchagua ambaye ninayempenda. Maana yao kubwa kumchagua ninayempenda ili nikiishi naye niwe na mapenzi naye ya dhati kama ninavyokuwa na mume wangu hivyo. Kufika kule Bariadi baada ya kuzika, baada ya wiki moja, Wasukuma huwa wana taratibu, mtoto katika familia anapokufa akiwa ameacha mke na watoto, wale watoto wanatakiwa wahudumiwe kama baba yao anavyokuwa yuko hai. Yaani unapofiwa na mume mwanamke, inatakiwa upate mtu wa kukulisi, kwa maana kubwa, yani mdogo wa yule mume wako anatakiwa akurithi, yani akuoe awe mumeo ili aweze kuhudumia ile familia. Basi baada ya wiki moja kikaitwa pale kikao. Kilipoitwa kikao, ikawa inatakiwa sasa mimi nichague au waniambie ni taratibu zao ili nichague mwanaume, kwa sababu wanakuwa wanaitwa kama wadogo zake, wanaweza kawa watatu wanne hivi, na mchagua ambaye ninayempenda. Maana yao kubwa kumchagua ninayempenda ili nikiishi naye niwe na mapenzi naye ya dhati kama ninavyokuwa na mume wangu hivyo. Basi nakumbuka walivyoniita pale kwenye kikao, mume wangu kuna ndugu yake mmoja ishafariki, nikasikia hizo habari nikawa najua nachoitiwa bila shaka itakuwa ni hichi. Basi ikawa nawasikiliza, wakanambia inabidi uchague kati ya mashemeji zako hapa mmoja wapo aweze kukurithi ili muweze kulea watoto wasijisikie upweke kama hawana baba. Nakumbuka ndugu mwandishi, nilijiektisha kama ni mtu ambaye nina majonzi sana na mume wangu. Niliwakatalia, nikamwambia naomba hii jambo kuniambia imekuwa mapema sana. Na wenyewe pointi yao kubwa waliniambia kuwa mimi wote familia wanajua kama nimefanya kazi ya kuajiriwa, na wakajua pale sitokaa muda mrefu itatakiwa nirudi kazini. Mimi nikawaambia kuwa hili jambo mmeniambia ni mapema sana, kwa hiyo naomba niende kule. Baada ya 40, tutakaporudi katika 40 tutaongea hili swala. Ilikuwa inabidi mtoto arudi huku shule, ikabidi tukubaliane. Wakaamua tukubali, na nikamwambia sababu kuhusu mtoto shule, ikabidi akubali. Nikarudi. Nilivyorudi huku ndugu mwandishi, maanake kule Bariadi nilikaa wiki mbili. Wiki ya tatu ndio nikaanza safari ya kurudi Kuja huku Dar es Salaam. Nilivyofika huku nikaa kama wiki moja hivi, ambayo ilikuwa mwezi mmoja, kwa sababu kazini ilikuwa na ruhusa ya mwezi. Baada ya mwezi mmoja ikabidi nikaripoti kazini. Nikaanza kazi, yule mwanaume akaendelea kuniweka bize kama alivyokuwa amezoea. Kiukweli ndugu mwandishi, kuna wakati mwingine nilikuwa nikikaa hivi, yani kama namuona mume wangu, yani ile hali imeniendea endea hivyo. Basi baadaye nikawa nimezoea, nimeendelea na mahusiano na yule mwanaume. Mwisho wa siku yule mwanaume akawa kazidi kuwa busy na mimi sasa, yani akawa kama vile ndo tayari sasa mimi ndo mke wake, ndo kashanioa, ndo kila kitu. Siku moja mimi nipo najiandaa, niko nyumbani najiandaa kwenda kazini. Hapo tena mwanangu amesha, kwa sasa hivi mwanangu ana miaka 9. Siku hiyo najiandaa kwenda kazini, niko ndani, mwanangu alikuwa na taratibu, akiingia ndani kwangu lazima apige hodi. Siku hiyo akaingia ndani kwangu mwanangu bila kupiga hodi. Akasukuma mlango, kaingia ndani huku analia. Kajiuliza kwa nini, labda amegombana na mdogo wake. Maanake mwanangu mdogo huyu wa kiume sasa hivi ana miaka 5, huyu ana miaka 9. Akaingia ndani huku ananipiga, analia, ananipiga, ananiambia mama wewe ndio umemuua baba. Akasema mtoto miaka 2 na nusu iliyopita huku, muda wote alikuwa wapi kuniambia hili jambo mpaka ananiambia sasa hivi? Yaani hiyo kitu iliniuzi, ikabidi nimpige kofi. Nilivyompiga kofi baadaye nafsi ikawa imenisuta. Nikasema huyu mtoto kwa nini ananiambia hivi? Nikamwambia wewe ni nani alikwambia haya mambo? Akasema mama, mimi najua. Mimi najua ulichomfanyia baba na najua wewe ndio chanzo cha kifo cha baba yangu. Nikamwambia chanzo cha kifo cha babako ndio wewe ndio uliomuua baba. Nikamwambia mwanangu, babako si alijinyonga? Akasema wewe ndio ulikuwa sababu ya babangu kujinyonga. Sura yangu ilikuwa ndogo, nilipata taharuki ya hatari. Nikajiuliza wewe mtoto, nani kakwambia maneno haya? Akasema sijaambiwa na mtu mama, mimi najua. Na siku zote nimekaa kimya. Nikamwambia unajua unajuaje? Kama nilivyokuambia mwanangu, yeye ni mtoto fulani hivi ambaye anapenda kujua jua mambo. Naweza nikasema ni genius. Yaani yule mtoto kumbe alikuwa ana vitu ambavyo amevitunza miaka 2 na nusu iliyopita. Kumbe alichukua simu ya baba yake. Baba yake vile alivyomkuta amekufa pale, alichukua ile simu. Na yule mtoto alikuwa na tabia moja. Yaani mimi mwanangu alivyo, anajua kusimu kuliko mimi mwenyewe mnunuaji wa simu. Yule mtoto babake alivyofariki mimi sikuwepo pale. Na kilichotokea zaidi mpaka wanafika watu wanajaa, watu wamejaa mpaka mapolisi nini, mimi sikuwepo. Na yeye ndo alikuwa wa kwanza kushuhudia kifo cha baba yake. Cha kusikitisha na kitu ambacho kimenifanya nijione kila siku mkosa. Kumbe yule mwanaume vitu vyote nilivyokuwa navifanya, kama mnakumbuka, mume wangu mimi ndo alikuwa ananinunulia vocha, ananiwekea bando kwenye simu. Yaani mume wangu kumbe alikuwa anajihamishia vitu vyangu vyote katika simu yake. Zile picha zote za utupu zilikuwa ndani ya simu yake. Hiyo ambayo alikuwa kupiga na yule mwanaume ambazo tulikuwa tunafanya, mwanangu kaziona zote. Na cha kuumiza zaidi, ile message ya mwisho alonitumia kumbe hakuifuta, na mwanangu alisoma. Basi mwanangu akawa anataka aondoke, hataki kukaa na mimi. Akawa analia kwenda kwa bibi yake. Mwanangu aliniambia kauli ngumu, kauli nzito. Mwanangu aliniambia kama unanikatalia kukaa, kwenda kuondoka kwenda kukaa kwa bibi, nitamfuata baba. Kauli ni nzito, iliniumiza na iliendelea kuniumiza mpaka leo. Mwanangu akataka kwenda kukaa kwa bibi yake, akaendelea kunisisitiza zaidi, anataka kuondoka, hataki kukaa na mimi. Ananiambia mama wewe ni muuaji, mama ulimuua baba. Ikabidi nikubaliane na yeye maneno ya mwanangu. Mwanangu akaondoka akaenda kukaa kwa bibi yake. Yaani ninavyokuambia ndugu mwandishi, mpaka leo hii ni mwezi wa 5, mwanangu anipigie simu. Hata nikimpigia simu naweza nikampigia simu bibi yake, namwambia naomba niongee na mwanangu, anamwambia mwambie mama sitaki kuongea naye, mama yangu ni muuaji, kamuua baba yangu. Yule mwanaume mke wake ile hali ikazidi ya kuumwa ule upande mmoja, kumbe ile tatizo linaendelea. Maana yake toka apate tatizo ni muda. Yule mwanamke siku hiyo akazidiwa, akazidiwa, akaazimia, akachukuliwa. Hapo mume wake hayupo nyumbani, akachukuliwa akapelekwa hospitali. Yule mwanamke akafariki. Chanzo ni mimi, mume wangu.
Chanzo ni mimi mwanamke mjinga. Mwanangu kaondoka nyumbani, chanzo ni mimi. Na yule mwingine mdogo alipomwona dada yake anaondoka akaenda kukaa wote, na huko anakokaa ni kwa bibi yake, ni shangazi ya marehemu mume wangu. Amepelekwa shule, anasoma boarding huko, hiyo shule anasoma ni sasa hivi iko boarding. Lakini hata kama nikienda kumtembelea shule, mtoto ananikimbia. Hiyo ndio inaniumiza zaidi. Yaani sasa hivi kanibadilika. Maana pale ofisini alihamishwa kikazi, akapelekwa Iringa huko. Iringa na Dar es Salaam sio mbali. Lakini mwanaume sasa hivi kanibadilikia. Nikipiga simu hapokei, nikimtumia message ajibu. Nimepoteza mume. Mwanangu hanitaki. Na mpaka leo sijui mwanangu kuna picha gani ambayo amejijengea kwangu mimi. Sifanyi ujinga kama niloufanya. Naomba kwa walioolewa ambao hawajaolewa, simamieni yenu na muwe makini na ndoa zenu. Na pale mnapoona wanaume wanawajali au wanawapenda, naomba muwaonyeshe kama mnapokea hisia zao. Usijione kama mwanaume anakupenda ukajionaje, na wala usimuone ni bwege. Na nyinyi wanaume, naomba mtulie na wake zenu. Hebu angalia upumbavu tuliofanya. Tumesababisha vifo vya watu wawili na mwanangu pia kuondoka nyumbani. Nilikuwa naomba wasinichukulie kama mkosefu, au kama wananichukulia kama mkosefu, wasinione kama mtu mwenye dhambi. Maana yake mimi nilichokuwa nakifanya sijui ni pepo gani au ni shetani gani ambaye alikuwa amenivaa. Yaani bila kujijua, yani nilikuwa sijui kama kuna Mungu wala sijui kama kuna kitu chochote ambacho kinaweza kinifuata, kinaweza kikanifanya nikaadhirika kama hivi nilivyoadhirika. Kwa kweli nawaomba Watanzania wanisamehe. Namuomba mwanangu kama ananisikiliza au kuna rafiki yake ananisikiliza au kuna mtu ambaye ananisikiliza, amfikishie taarifa mwanangu, anisamehe, namuhitaji. Mungu anasema hata kama dhambi zako zikiwa nyekundu vipi kama damu, anasafisha na kuwa nyeupe. Nawaomba wanawake wenzangu, tulieni katika ndoa zenu. Nawaomba wanaume, tulieni katika ndoa zenu, wapende wake zenu. Kile ulicho nacho ndio cha thamani kwako, na vitu vya nje hivi ni vitu vya kupita tu.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.